Wapendwa watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, ni Nabii Mwonaji Samson. Ninazungumza kutoka hapa Kenya, Nairobi, na siku ya leo ninawashukuru sana wale wote mnaendelea kututazama, mnaendelea kufuatilia channel hii tunapoyatoa mafunzo mbalimbali. Na leo Nabii Mwonaji Samson nawatangazia kwamba tarehe 23, 24, 25 nitakuwa katika mji wa Kisii. Kwa hivyo ninawaomba wale watu mlio katika maeneo ya Nyamira, mlio katika maeneo ya Kisii, mlio katika mji wa Migori, mlio katika mji wa Kuria, ninawaomba muweze kuja kwa sababu ya kufunguliwa. Kutakuwa na maombi ya kufunguliwa kutoka vifungo mbalimbali, vifungo vya kichawi, vifungo vya kimajini, vifungo vya ufukara, vifungo vya kimagonjwa. Tutakuwa tukiwafungua watu kwa njia zote, na wale ambao wako na matatizo mbalimbali ambao mungependa kukutana pamoja nami, ninawaomba muweze kujipanga. Ni tarehe 23, 24, 25 nitakuwa katika mji wa Kisii mwezi huu wa Disemba. Kwa hivyo watu wa Nyamira, watu wa Kisii, mjipange kabisa, mkuje. Kwa hiyo masiku nitakuwa hapo Kisii, muweze kupata kufunguliwa, muweze kukutana na Nabii Mwonaji. Kwa hivyo wale ambao mtatokea pande ya tauni kule mjini, munakuja maeneo ya Mwembe. Mkija maeneo ya Mwembe, katikati ya Mwembe na Menyinkwa, mji wa Menyinkwa na Mwembe hapo katikati, uliza sehemu inaitwa, kuna ghorofa iko hapo imepakwa rangi ya orange, inaitwa Reprenish Hoteli. Reprenish Hoteli, hapo ndio nitakuwa hapo. Kwa hivyo ukisuka hayo maeneo, kama unatoka mji ya Ogembo huko, kifika Menyinkwa kidogo mbele yake hapo kuna Reprenish Hoteli. Suka hapo na ukapiga simu utaweza kusaidiwa. Wale ambao mtaweza kuja, ninapenda kupeana namba yangu ya simu ni 0720 86 32 93. Ile ya Airtel ni 0731 640 204. Airtel number 0731 640 204. Hizo ni namba zitakuwa zinatumika kwa wale ambao wataweza kupanga kunitembelea kule. Ninawakaribisha watu wote kutoka maeneo yote, kujeni mkafunguliwe. Siku hiyo watu watafunguliwa kutoka vifungo mbalimbali, walio na mashida ya magonjwa, walio na mashida ya ufukara, watatolewa vifungo vya kimajini, vifungo vya kichawi, vifungo vya magonjwa, vifungo vya umasikini. Hiyo siku tatu mfululisho nitakuwa nikiwasaidia watu na kuwabarikia maisha yao na kuwarejeshea nyota zao. Watu wengi wameibiwa nyota zao, watu wengi wamerogwa katika miji ya Kisii. Kwa hivyo ninaomba wote waliorogwa, waliopata matatizo kutokana na wanadamu, muweze kuja kwa wingi, muwalete wagonjwa, muwalete watu ambao wamekuwa na matatizo mbalimbali ya kindoa, waweze kuja tarehe 23, 24, 25 tuweze kukutana katika mji wa Kisii. Kwa hivyo ninawakaribisha wote mnaonitazama kwamba muje Kisii, ninatua Kisii. Kwa hivyo muweze kuja, muweze kufungua maisha yenu, muweze kufungua maeneo ya kwenu, mufungue kazi zenu, mufungue biashara zenu, mufungue nyota zenu, mufungue ndoa zenu, mufungue jamii zenu. Ni wakati wa kufunguliwa mwezi huu wa Disemba 22, 21. Kwa hivyo itakuwa ni wakati wa kufunguliwa mwezi huu wa Disemba mwaka wa 2021. Tukienda mwaka wa 2022 iwe kwamba umefunguliwa.
Kwa hivyo kujeni ufunguliwe na tutaweza kufurahi sana kwa wale ambao mtaweza kuja siku hiyo. Maombi yatakuwa yanaanza saa 2 asubuhi mpaka jioni. Kutoka saa 2 mpaka jioni mfululisho tutakuwa kule Kisii kuanzia saa 2 mpaka jioni. Ukisafika pale kwa hiyo Replenish Hoteli, wewe piga simu, utachukuliwa hapo, utaletwa mahali nitakuwa nikiwafungua watu kutoka kwa vifungo mbalimbali. Ofisi yangu iko hapo kwa hiyo maeneo ya Replenish Hoteli hapo ndani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mnapopata matangazo haya, wapatie wale ambao wako kwa online, patia marafiki zenu walio katika miji ya Kisii, wapea habari zangu na waweze kufika, waweze kupata msaada. Asante sana, Mungu wetu aweze kuwabariki sana. Asanteni sana.